Kuna divorce za aina tatu. Kuna divorce ya kwanza ambayo watu wengi sasa hivi wanaiogopa, ile ambayo mnaenda kwa koti, mnaandika makaratasi, mnapeana talaka, mna divorce. Hiyo siku hizi watu wanaogopa kwa sababu wengi wameshatangaza nimeokoka, Yesu ni Bwana, mimi ni mtu wa kanisa, nampenda Mungu, huyu ndio my wife, huyu ndio my husband. Wameshatangaza, wamejitapatapa, wamejisifusifu. Sasa hiyo kwenda kwa koti ni ngumu. Unaendaje? Watu wote watasema hii ameacha, sio alikuwa mwana kanisa, sio alikuwa kiongozi wa kanisa, ameachaje? Kwa hiyo kwenda kwa koti siku hizi, ile divorce ya kwanza Wakristo wengi imepotea. Zimebaki divorce mbili, ambayo ya pili katika hizo tatu ni ile ambayo kuna watu wameshakubaliana wao wenyewe, watoto hawajui, wazazi hawajui, mchungaji hajui, lakini mke na mume wamekaa kwamba mimi na wewe hatuwezi kuendelea, we are done. Wame divorce silent, hakuna mtu anajua, lakini mule ndani ya nyumba wengine wamegawana na vyumba, wale ambao nyumba zao hazina vyumba vingi wanalala kitanda kimoja, lakini walisha divorce. Kila mtu anaishi maisha yake. Watoto wanajua baba na mama wako okay, ukoo unajua mko okay, kanisa linajua mko okay, lakini nyie mnajua mimi na mwenzangu tulishaachana. Amen. Msiwaone watu wanasema si tunawaona mke na mume, lakini wengi walishaachana. Kilichobaki ni watoto tu wamewaunganisha, wako hapo nyumbani. Na ukiwaona wakati mwingine kwenye sherehe za ndoa nini, mmoja namuomba mwenzake, unajua nikienda peke yangu ni aibu. Mwenzie anasema ukitaka tuende wote unilipe. Anasema bora nikulipe kuliko niende peke yangu. Kwa hiyo anampa 10,000, ndio jamaa anakuja naye, mnawaona wamependana, kumbe 10,000 inafanya kazi. Wakimaliza ime expire. Watu wanaishi maisha hayo. Hiyo ndio divorce ya pili. Lakini kuna divorce ya tatu ambayo ndio hatari. Yaani mmoja anamdiriti mwenzake, anamfuta kwenye moyo wake bila kumwambia. Wewe unafikiri bado ni mke wa mtu, kumbe huyu unayesema alishakufuta. Wewe unafikiri niko na mke, kumbe huyo mke wako alishafanyaje? Amekufuta kwenye moyo wake, haupo, ila hakuambii. Lakini kuna vitu una notice kwamba mimi nimeachwa. Unashangaa ukiumwa hakuna mtu anakujali. Yaani unaweza ukawa umelala siku nzima, yeye ametoka kazi, badala ya kuona unaendeleaje, amefikia kwenye TV. Yuko tayari afikie kulisha kuku, sio wewe, kulisha mifugo, kwa sababu kwenye moyo wake haupo. Hujawahi kuona mtu ni mwepesi kufanya service ya gari, lakini sio service ya mke wake, sio service ya mume wake. Yaani hawezi kwamba mke wangu nataka sasa nikupeleke shopping, nikufanyie nani manunuzi, uwe na viatu vizuri, magari mazuri, nikupeleke hospitali ukapima afya, ucheki kama uko vipi. Lakini gari lake likilia ko garage. Wewe ukisema ko, anasema kunywa maji, anasaidia, omba Mungu, omba. Yaani yuko tayari, yani upendo unahama kutoka kupenda mtu inaingia kupenda vitu. Amen. Sasa hiyo divorce ndio mbaya, ambayo yani umemfuta mtu moyoni. Ni vile watoto wapo, kuna vitu ningeongea.